Hello guys, saseni, welcome back to my YouTube channel. I'm Susan Elian and today guys, sijui kwa nini Wakenya tunapenda kujiletea bad news kila wakati. Aki mimi sijui kwa nini Wakenya tunapenda hizi maujinga za bad news kila wakati, ama kusikia Wakenya tumekosa tabia, Wakenya tumefanya, sijui kwa nini tunakuanga hivyo guys. So nimetembea tu pilika pilika zangu hivi kwa TikTok, sitaweka video mimi juu pia mimi sitaki shida. Nikapatana na huyu mwanamke kama anafanyia TikTok kwa bedroom ya mwajiri wake, ameketia kitanda, master's bed, ameketi hapo kwa master bed, master's bed, hiyo tu, ameketi hapo ana shoot video za TikTok, anaingia kwa bathroom, ana shoot as if anatumia bathroom ya mwajiri wake, and I was like guys, hatuchoki na kutesewa hizi inchi, hatuchoki. Heshima ni kitu ya mtu, utafunzwa vile utaitumia. So guys, if you can't respect privacy ya mwajiri wako, then wewe ni wanini kwa hii dunia? Nini ingine unaweza fanya ya maana? Unajua kuna kitu mzuri guys kama heshima na kuheshimu privacy ya mtu. Hiyo kitu inakuanga very, very, very important kwa hii life. Mtu amekuajiri anakufanyia everything kwa nyumba yake, and then wewe uko hapo tu, akitoka hivi ni kama ile paka akitoka panya utawala. Kuna some of us kadamas tunafanya kazi ya nyumba, but tulikataa kabisa that hizi manyumba si zetu. Tulikataa, tuko na kale ka ujinga, eh? Mnaonanga kwa movie za Nigeria, movie zinawadanganya eti mfanyikazi anakuwa adopted, anakuwa msichana wao. Hizo ni movie na hizo ni banki. The moment umekuja kufanya kazi kwa hizi nyumba, kuna kitu ifai kukutoka kwa akili kama kitu inaitwa heshima, na huku nilikuja kazi na huku si kwetu, na I have to respect this house. Sana sana you have to respect someone's privacy. Kama ni manguo za mwajiri wako guys, wachaneni nazo kabisa, hamuna masikio. Mimi sahii niko na msichana amefungwa juu ya kuvaa manguo za mwajiri wake na kuposti watoto, na boss wake alinitumia video akaniambia ndo hizi manguo alikuwa anajipimia kwa rumu yangu, ndo hawa watoto mapacha alikuwa amewaposti TikTok. Boss alinitumia na amemfungisha. Sasa mimi si agent, mimi si kuleta mtu huku. Mimi si kuleta mtu. Mimi ukiniletea kesi tutapiga kelele kwa social media, tupige kelele tuone kama utasaidika. But wakati kuna evidence unataka niingie pale niseme nini? Nianze kujiletea shida eti ujue wewe ni Mkenya mwenzangu? No, I won't. Kama kitu umejiletea mwenyewe nione alikuwa anajipima. Huyu msichana alijipima nguo moja moja, nguo nne za mwajiri wake na video yenyewe akaweka TikTok. Na kwa zile manguo anapima akisema that Shein ndio imeleta. Na ile bei ameweka pale anaweka eti nguo moja alikuwa anauziwa 38. Na hiyo nguo anasema 38. Even mtu uko na akili sober, mtu uko very sober, ukiangalia ile nguo utaona hiyo nguo ni very expensive than hiyo 38. Amefungwa. Mimi sijui familia yake walisema watamfunga mwaka miezi 4. I don't know and I don't care. Sasa mimi nibebeshe mzigo, siwezi beba mimi, mizigo yangu imenichosha, siwezi ongezea ingine, siwezi hata kuongelea kitu kama hiyo, siwezi kufanya content kama hiyo ya nini? Ya nini? Na tunashinda kila wakati tukiongea. Hata nikiwaonyesha ndio hii video alifanya, nitakuwa pia nakosea yule boss juu aliniambia please don't share this, juu hata alidelete account yake ya huyo msichana. Sasa huyu mwingine anafanya hapa video amekalia kitanda ya mwajiri wake. To make the matter worse, hata ingekuwa kitanda ya watoto guys, ni better, inaeleweka. But hii ni kitanda ya mwajiri wako, kitanda ya couples wawili, bibi na bwana. Umeketisha miguu zako hapo refu refu, urecord video ya TikTok. You know some of us tuna value social media more than kazi ilituleta huku. You value social media more than the thing that brought you here. Na msiseme na shoot pia niko social media. Mimi na shoot hii video saa 7, saa 8 ya usiku nikishamaliza kazi zangu. Tukikuja kwa hizi manyumba lazima ujue nini kimekuleta, lazima ujue kazi yako ni gani, na lazima ujue limits zako. Jiwekee limits, hata si unafaa kujiwekea, already umewekewa limits zako. You have to kaa tu kwa kasakol kako.
Usibite more than you can chew, more than you can chew. Ya, usijaribu, utajiletea shida. Sasa huyu tutasikia amefungwa, everybody will be like, Waarabu ni wabaya, Waarabu ni wabaya, wamefanya, wamefanya. Na ni ujinga, unanyorosha miguu zako. Miguu zako unazinyorosha vizuri kwa kitanda ya mwajiri wako only for you to take a video. Even if you take a video, wacha to assume guys, maybe I'm the one mwenye si get the point. Let's assume umetake that video, okay? Umetake that video and then umepost. Ukipost munaekanga caption gani? Munaekanga caption gani kwa hizo video mnarekodi manyumba za wenyewe? Unaekanga caption gani? Obvious huwezi weka uko kwa nyumba yako, huwezi. Na hata hiyo nyumba na sura yako hivi ukiziangalia haziendani. Unajua kuna nyumba mtu anaweza piga uone the quality of the camera, uone hii quality ya camera na hii nyumba haziendani. Sasa wewe ukiposti kitanda ya mtu hivyo, na ili kuexpose, kama unaweza expose kitanda ya mtu, then wallahi wewe hata unaweza expose, unaweza time boss wako akivaa nguo hiyo mwanamke ama akiwa na zile booty shorts za kushinda kwa nyumba, hata umsnap picha na upost. Manake heshima una. You know mahali imefika guys. First of all, wakati tumepata mtu amekuja social media akilia kesi zingine zingine, tukuwe tunatoa jina agent tunaweka kando, manake hata hao maagent wanakuwa dragged. Unavuruta agent unamuingiza mahali hakuwatoshea hapo. Agent hajawahi ambia mtu mahali enda umisbehave. Hawajawahi ambia mtu enda umisbehave. Huyo ni wewe umekuja hapa na tabia zako ukamisbehave we mwenyewe. No agent amekwambia umisbehave. So the moment umemisbehave, hata ukifungwa, be silent. Msikuwe mnaita maagent. Msikuwe hata mnaita kina Sonko, msikuwe mnaita Alfred Mutua. Some of you will make these politicians waonekane wabaya. Ati oh, CS sijui Mutua asaidii watu sijui nini. Sasa mtu umejiingiza kwa shida. Unataka nani akuja akusaidie? Guys, acheni niwaambie kitu. If you decide to do something, fanya hiyo kitu ukijua that Saudi kuna law. Na law ya Saudi ni tofauti na ya Kenya. Na mtu wako Kenya, hata Ruto mwenyewe hawezi kuja hapa ambadilishe rules za Saudi. Sheria za Saudi zitabaki sheria, za Kenya zitabaki sheria, na hizi ni nchi mbili tofauti. Yes, maybe Ruto na Kingi wa huku ni marafiki. But that doesn't mean ati Ruto ako na ruhusa ya kubadilisha sheria. Sheria za huku ama sijui Alfred Mutua ama sijui Sonko. Nobody can change the sheria za Saudi. So in every nonsense you do, fanyanga tu vitu zote ukijua that nikijiingiza hapa, najiingiza kwa sheria, kwa shida yenyewe, sheria ya Saudi hata ikubali makosa zingine zisamehewe. Oh, guys, kuna kitu Waarabu hawanaga, hawajuangi ati second chance, second chance. Upe mtu second chance aendelee kufanya madhambi akose kuingia mbinguni. Upe mtu second chance, second chance, mwisho mwisho afanye kidhambi kikubwa kimzuie kuingia mbinguni. Second chance iko Kenya. Umeketia kitanda ya mwajiri wako upigwe urecord. Na miguu zote hapo na soksi zako, umetoka tu na makroloksi zako kuosha kwenye umeosha, umejirusha kwa hiyo kitanda. Ufanye video. Alafu ukuje ushikwe uanze kusema upewe second chance. Upewe second chance ndio ufanye nini? Utupostie nudes za mwajiri wako ama utupostie nini? We have to agree that sisi wa Kenya pia tunakosa adabu, tunakosa manners. Tunakuwa mannerless kabisa. Manake hata vitu zingine si za kuambiwa guys. Some things zinahitaji common sense. Common sense. Even mi mwenyewe hapa guys, mi mwenyewe. Si, mimi si eti tajiri, mimi si boss wa mtu, but even mi mwenyewe wakati nitakuja nioleke, even if sina sister, hata mtu tuseme mtu wa karibu na mimi kukalia kitanda yangu itakuwa ni kama ni dhambi. Unakalia ya nini? Kitanda ya couples wawili unafaa uiheshimu. Hao ni couples, hao ni mabosses wako. Hata heshima inafaa kuwa times 7 ama times 10. Juu ni waajiri wako. But wewe uko tu hapo comfortably recording yourself in someone's bedroom. Mwajiri wako, bedroom ya mwajiri wako, and then you post. Chenye kitakupata next, vitu zingine hatutaomba Mungu azuie. Sasa tutaambia Mungu aje eti Mungu zuia mabaya huyu isimpate. Sasa atazuia aje kama wewe haungezuia kufanya mambo mabaya?
Hakuja hapa tunaanza kujaribu Mungu vitu zingine, ati Mungu tulindie dada yetu, mzuie mabaya yasimupate. Mabaya umeenda kuyatafuta mwenyewe. Sasa tuanze kuomba Mungu akuzuie mabaya na already ushamwambia Mungu nataka mabaya. Tuambie Mungu akuzuie mabaya na wewe already ushapiga magoti ukaambia Mungu hayo mabaya na yahitaji kuyahitaji niletee. Kijiletea shida, you deal with it yourself. Sasa hakuna personally for me sitakubali ati kila wakati. Mimi nikiona tu umefanya kitu nitakwambiaga direct. Whether you hate me sijui nini shida yako. Mimi nitakwambia direct. Hakuna cha kukuja hapa ati sijui alikuja na agenda naitwa fulani, agent fulani fulani, agent fulani fulani. Agent akuja akuinue kwa kitanda ya mtu. Agent akuja akuinue kwa hiyo kitanda ya mtu. Agent ndiye alikulea. Agent ndiye amekugrowisha. Agent ulipitia kwa agent for only one month. One month ilikuwa tu ya kufunza mtu kazi, si ya kufunza mtu manners. Ati serikali saidia, serikali saidia. Wakati ulikuwa una record bedroom ya mtu, umeita serikali. Did you? Umeita serikali ukirecord bedroom ya mtu, ukipanda kwa kitanda ya mtu umeita serikali. Eh? Sitaki kuweka video yake hapa mwanze kusema eti oh namtrendisha eti oh sijui nini, amukosangi maneno sieki, but I'll talk about it. Na niwaambie before ufanye kitu, juaga kuna sheria, na if at all utapatikana na makosa hii Saudi, sheria ya huku ndo itakujudge. Hakuna Mkenya atakuja kukuokoa. And that's why guys mnapatanga Saudi kuna a lot of Kenyans wamefungwa. Lakini watu wako Kenya wanasemanga mtu wetu alifungwa bure, mtu wetu alifungwa bure, but maybe mtu alifanya kitu yenye itamletea shida. So before you do anything, hebu mfikirieni sana. Kuna msichana amefungwa Saudi for 17 good years. Till today, watu hao wanasemanga fulani fulani alifungwa bure. Na we all know that huwezi fungwa for 17 good years bure. Guys, kuweni careful. Huku si kwetu. Huku ni pesa ilikuleta huku kutafuta pesa. Ukiona tu akili yako imesonga kando na kutafuta pesa, tafadhali tafuta venye utafika Kenya ukiwa mzima na ukiwa salama. Hakuna kitu mbaya kama usikie mtu amefungwa nchi ya ugenini. Guys, hiyo kitu inakuwa kama hell. Nobody will come to visit you. You are just there. Unajua tayari ukafungwa Kamiti, watu wengi watakuwa wanakuja na kuletea chakula mara Lang'ata Women Prison. Watu wengi watakuwa wanakuja kwa nakuletea hata kaimati, hata sijui jugu, wanakuja huko wanakuona. Lakini sasa umefungwa Saudi. Mamako atalipa tiketi ya kuja kuona jela ya Saudi. Tufikirie, tukuwe tunatumia akili guys. Tujaribu kureason kama watu wazima please. Hey, tujaribu kureason before ufanye vitu zingine. Kaa chini, jiuliza maswali, ita akili yako kwa mkutano, fikiria na ufikirie na ufikirie tena na tena before ufanye hizo ujinga.